Tangaza habari njema kwa nguvu na kwa imani kuu, wakikabiliana na upinzani mkali, lakini wanawaambia wale watesi na wapinzani wao kwamba imebidi wao wafanye kazi ya Mungu, kwani utii kwa Mungu ni namba moja na binadamu labda utakuja baadaye, kwamba imebidi tumtii Mungu kwanza badala ya binadamu. Ndugu zangu, mimi nadhani hiyo Knights ni changamoto kwetu, pengine tujifunze kutoka kwao, ukizingatia kwamba mara nyingi hata sisi huku tunaona mambo yakitokea ukasema ukweli, unaweza ukajikuta huko matatani. Ukimkemea mtu ukamkosoa, labda ni kiongozi au ni bosi wako au ni nani, unaweza ukajikuta. Kwa hiyo tunaogopa mara nyingi, kuna ile hali ya kuogopa kusema ukweli, lakini Mungu anasema useme ukweli, na ndivyo viapo vyetu hivi. Sasa hawa wanasema kumtii Mungu ni namba moja. Basi na sisi tuombee hiyo neema ili Mungu awe namba moja, na inapobidi kusimamia ukweli nasi tusifanye hivyo, kwamba imetupasa kumtii Mungu kwanza kabla ya binadamu. Na kwa sababu mara nyingi tunashindwa kusimamia ukweli na kusema ukweli na kumtii Mungu kwanza, pengine tunaweka maslahi yetu au ya watu wengine mbele. Tunapojiandaa kumtolea Mungu sadaka hii takatifu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu.